Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tutaendelea na silsila ya darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Leo insha Allah nitakusomesha faida ambayo inapatikana katika Suratul Balad. La uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad wa walidu wa ma walad. Sura hii anasema mwanachuoni, idha uliqat ala alwaladi sawa inda wiladatahu amina min jamii alahwam. Anasema sura hii, idha uliqat ala alwaladi inda wiladatahu, mtoto mdogo anapozaliwa, baada ya kuzaliwa pale, sawa, mtoto mchanga ukamfunga nayo sura hii, yani ukaandika sura hii kwenye karatasi kisha ukamfunga nayo mtoto mdogo baada ya kuzaliwa, basi amina, mtoto huyo atapata amani min jamii alhawami, kutokana na misukosuko yote ya ulimwenguni. Kwa mtoto mdogo anapozaliwa au mama anapojifungua mtoto, ashazaa pale, mama mtu ashamchukua mwanawe, ashatoka hospitali, ameshafika nyumbani kwake, basi chukua karatasi kisha iandike hii la uqsimu bihadha albalad kwenye karatasi, kisha mfunge nayo mtoto. Sawa, mtoto huyo atahifadhika na maasi, atahifadhika na majanga yote katika ulimwengu, atahifadhika na mabalaa yote katika ulimwengu, kwa sababu we mama au we baba utakuwa umeshamkinga mtoto wako kupitia Al-Qur'an Al-Karim. Haya ni maneno ya wanachuoni na wanayafanyia kazi watu wengi sana na wanafanikiwa. Kwa inshallah wewe ukipata mambo kama haya basi afanye kazi inshallah, ili uweze kufanikisha mambo yako. Hasadi zimekuwa nyingi sana, mitihani imekuwa mingi sana, mabalaa yamekuwa mengi sana. Kuhakikisha unafanya hivi ili kumkinga mwanao, na Mwenyezi Mungu atakunusuru inshallah. Mimi sina la ziada, nafikiri tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.